Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni mume wa Jacqueline WOLPER, au tunaweza kusema kwamba aliyekuwa mume wa Jacqueline WOLPER, kwa sababu kwa sasa hivi hapa ni kwamba habari ambazo zimesambaa mitandaoni ni kwamba Jacqueline WOLPER bwana na aliyekuwa mpenzi wake wa muda mrefu ambaye wamefunga mpaka ndoa, wana watoto wawili na wamejenga nyumba, Rich Mitindo hawapo katika maelewano mazuri. Yani kwamba Jacqueline WOLPER ameamua kuweka hilo swala wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na aliyekuwa mumewe huyo Rich Mitindo hawapo katika maelewano mazuri, kitu ambacho kinatokana na sababu ya, kwa mujibu wa habari ambazo zinasemekana kwa vitu vya ndani za ndani kabisa, wanasema kwamba kuna mambo ya unfaithfulness ambazo zimekuwa zikiendelea kati yao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Jacqueline WOLPER akaweka wazi kwamba sasa hivi kila mtu yuko huru kufanya mambo yake na yeye yupo katika process za kutafuta talaka. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Japokuwa watu wengi sana kiukweli wameguswa na hili, lakini mume wa Jacqueline WOLPER naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa zaidi na hii situation, kwa sababu ukizingatia kwa mujibu wa vitu ambavyo vinaonekana ni kwamba walikuwa tayari wameshaanza kupiga hatua katika mahusiano yao very positively. Ni kwamba Jacqueline WOLPER na huyo Rich tokea walipokuwa katika mahusiano ndipo wamefanikisha kujenga huo mjengo ambao wanaumiliki. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa Rich bwana ameweka maelezo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba sasa hivi hapa kuna video mbalimbali zinasambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Rich akiwa anarekodi ule mjengo ambao walikuwa wanaishi yeye na mkewe Jacqueline WOLPER. Akaelezea kwamba watu wamehangaika, wamehaswa, wamefanya maendeleo, wamefikia hatua kama hiyo, alafu kuna mtu anakuja kufitini mahusiano yao, atajifunza uchawi. Kutokana na kwamba hili jambo la yeye kuachana na Jacqueline WOLPER inaonekana kwamba kwa namna moja au nyingine limemuumiza au linamtafuna kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na baada ya hayo yote kutokea bwana, at the end of the day ni kwamba Rich bwana ameweka video hii hapa, nataka umsikilize hapa akilizungumzia swala hilo.
Imagine una mke wako, mpenzi wako, unatengeneza kitu kama hiki, kesho na kesho kutwa wanatokea wafitinishi. Washa taa! Kesho na kesho kutwa wafitinishi wanaochanisha. Haki ya Mungu, unajifunza uchawi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Rich Mitindo. Amesema kwamba imagine unatengeneza kitu kama hiki hicho, yani mjengo kama ule, akiwa uko wewe na mpenzi wako, and then baada ya siku mbili tatu nashangaa wanatokea watu wafitinishi wanawaachanisha. Amesema kwamba yatatafuta uchawi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini habari ambazo nyingine zilizosambaa huko mtandaoni ni kwamba Juma Lokole naye amekuja kutia neno kuhusiana na hii issue. Amesema kwamba kwa mujibu wa statement ambazo amezitoa Jacqueline WOLPER zinaonyesha kwamba Rich yuko na matatizo, ndiye aliyemkosea, kitu ambacho kimempelekea WOLPER kuamua kusitisha mahusiano hayo. Lakini kwa mujibu wa Juma yeye mwenyewe pia ameelezea kwamba inasemekana kwamba kuna mambo mengine pia ambayo WOLPER naye pia yuko nayo, maana tokea huu mjengo ulivyojengwa bwana, ni kwamba maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni. Watu wanasema kwamba kwa story ambazo zinasemekana mtandaoni, watu wanasema kwamba Jacqueline WOLPER ule mjengo alijengewa na mkemea mapepo. Tulikuwa hatujaelewa kwamba walikuwa wanamaanisha nini, lakini inasemekana kwamba WOLPER yuko na sponsor ambaye ndio huyo wadau wanamuita mkemea mapepo, ndiye aliyemjengea huo mjengo ambao anaishi yeye na Rich. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa stories ndani kabisa inasemekana kwamba Rich bwana, ule mjengo yeye hajachangia kwa kiasi kikubwa hivyo, na inasemekana wazi kwamba ule mjengo umejengwa na sponsor wa WOLPER. So ni situation ambayo kidogo imekuwa very deep, imekuwa very sensitive na watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kusikia hivyo, which means kwamba Rich kama anaachana na WOLPER, ule mjengo haumuhusu wala hana chake pale. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na hata kupitia page ya Wasafi ni kwamba Juma Lokole, Idris pamoja na Bidada pale walikuwa wanajadili hilo swala na wakaandika kwamba bwana nyie, kumbe mkemea mapepo ndiye sponsor wa WOLPER. Haya ni makubwa.
Watu wanaubuyu kweli kweli na wala hawasemi. Kwa hiyo kama sio Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja na Hadija Mzee kutoa za ndani kabisa, mngeacha tumuulize mwaka 2025 bila huu mbea. Kwa mtu anasema bwana, haya sasa tuambieni Mkemia Mapepo ni nani? Umbea sio kitu cha kunyimana jamani. Umeona bwana, Wasafi wameandika hivyo. Umeona bwana, kwa hiyo inasemekana kwamba WOLPER bwana, kumbe ule mjengo alijengewa na sponsor wake ambaye ni Mkemia Mapepo, na huyo Rich Mitindo yeye alikuwa ni kama mume wa WOLPER, kwa hiyo alikuwa anaishi pale pamoja. Kwa hiyo hivyo basi kama wanaachana it means kwamba ule mjengo Rich haumuhusu. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika, jamani ndoa hizi, kwa sababu bwana acha tu mimi niendelee kuonekana kama vile mshamba, siwezi ongelea mtumishi wa Mungu vibaya, iwe nina uhakika ama sina. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, haya sasa wapo na dash kitumbo tu kitambo tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, na yote haya baada ya kutambulisha mke na mtoto. Oho, roho inauma kweli kweli. Na vile ile nyumba Mkemia Mapepo ni fungu lake au awe Januari na siku 90. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ndio maana WOLPER alimkingia kifua Martha Mwaipaja, kumbe kuna jambo linaendelea, ni wifi yake. Mungu zidi kutunusua wambea kupitia Lokole. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kwamba bwana, ongea ya Idris sasa kama kakalia bomu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli mkiambiwa mthibitishe mnaweza, mnakuja mtaweza kuthibitisha mlichokizungumza. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu bwana, acheni bwana kuingiza watumishi wa Mungu kwenye ujinga wenu. Kwa sababu bwana, nani hataki kula sadaka? Kwa sababu bwana, ila mdomo wangu kamwe usitumike kuongea nisivyovijua, hasa kwa watumishi wa Mungu. Labda Roho wa Mungu aniambie huyu sio mtumishi kweli, lakini kama nahisi na sina uhakika, mdomo na ufunga, sababu hiyo vita huwa anadili nayo Mungu. Sitaki laana maishani mwangu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine kwamba haya jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli sijasikia, nimesoma tu caption, hebu nielekezeni vizuri. Kwa sababu bwana, ila Juma kweli ni mbea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana, kwa hiyo situation bwana imekuwa ni nzito kidogo. Kuna mambo mengine mazito kama hivyo yamekuja kuzungumzwa, watu wamekuja kufunguka na kuyaweka bayana. Je, ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.